Naomba ufanikiwe katika mambo yote na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Nawasalimia katika jina la Bwana Yesu Kristo. Hamjambo watu wa Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Karibuni tena katika series zetu na mlolongo wa masomo yetu mazuri ambayo yamekuwa yakifanyika na kutolewa katika mikutano hii. Tukazidi kualikana watu sehemu mbalimbali. Tunapata taarifa za watu sehemu mbalimbali. Kama kuna watu nimeambiwa wako huko Lubaga, maeneo ya hapa manispaa ya Kahama, wanatufuatilia vizuri sana, na tunaamini watu wanazidi kubarikiwa katika maeneo mbalimbali. Mungu wetu naamini anazidi kutufanikisha na tunafurahiwa katika mikutano hii. Basi tuweze kuomba kabla ya kuanza kipindi chetu. Tunakushukuru sana Yesu kwa ajili ya nafasi ya leo. Tunaamini utakuwa nasi katika yote, utatusaidia, tutakuelewa nasi tutajifunza mambo mengi. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Siku ya jana tulielezana mambo ya msingi kwamba ni nini basi kinatokea katika akili ya mtu anapokuwa katika jangwa. Nini kinatokea katika akili ya mtu anapokuwa katika sintofahamu hizo anazopitia, na hiyo akili inafanya vipi kazi, kazi gani huwa inafanyika katika hiyo akili. Na tukaona kwamba fikra mwanadamu ndani yake zimegawanyika sehemu tatu. Hizo fikra basi zinaamua aina fulani ya mawazo ambayo yako ndani. Hayo mawazo siku zote yanaathiri tabia ya mtu, na tabia ya mtu inaamua jinsi ambavyo sisi tunamuona, kwamba mawazo yetu yanachochea hisia, hisia zinaleta kwenye tabia. Na msingi wetu wa afya ya akili umekuwa ni tabia ya mtu anayoonyesha katika mambo mbalimbali anayopitia katika maisha. Sasa siku ya leo nataka tuongee kwa nini kuyumba jangwani. Kitu gani kinatokea watu wanayumba katika maisha? Na kwa nini wengine wanayumba kabisa wanaugua? Kwa nini wengine hii changamoto haiwasumbui sana kama wengine? Na kwa nini wengine wakiugua kabisa wanapitiliza mpaka wanakuwa tena sio wale watu maridadi ambao tulikuwa tunawatazamia katika maisha? Changamoto hii inasababishwa na mambo makubwa matatu ambao tunasema biopsychosocial, na hapa mara nyingi mkazo tunakazia katika mambo ya kurithi kibiolojia. Kuna vitu ambavyo tumetoka navyo huko. Upo udhaifu unaotokana na namna ya kibiolojia. Tumerithi vitu katika familia zetu kijenetikali, tumetoka na vitu huko kwa asili. Kitabu cha Warumi toka siku za mwanzo tulikuwa tunasema kinatuelekeza katika dhana yetu ya msingi, Warumi 3:23, kwa sababu wote, watu wote ambao mnanisikiliza, wapenzi wote mnaonisikiliza, watu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Dhana hii inatuleta katika muktadha halisi kwamba hakuna mzima katika haya maisha, na wote tunasubiri pembeni ya birika litibuliwe ili tupate wokovu, tumsubiri Yesu arudi mara ya pili. Na ndio maana dhana yetu ya kutoka jangwani tumekuwa tukiizungumza, tukiamini kwamba itatusaidia kwa sehemu kubwa kuweza kujua nini ambacho kinaendelea katika maisha yetu na kuvuka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo tuna vinasaba vyetu ambavyo tumezaliwa navyo vinatufanya sisi kuwa katika hii changamoto na kuwa ni rahisi kuingia kwenye hiyo shida, kwa sababu hivyo vinasaba vipo ndani yetu. Lakini jambo la pili ni swala zima la saikolojia ya mwanadamu. Saikolojia ya mwanadamu tunazungumzia ile inner engineering. Huyo mtu ametengenezwaje ndani yake kukabiliana na mikiki ya maisha. Hapa tunazungumzia udhaifu unaotokana na namna ya kisaikolojia, mapito mtu aliyopitia katika historia ya maisha yake toka mimba yake ilipoingia, alivyolelewa mpaka bale. Hapo tunazungumzia. Na hapa mara nyingi tunaleta mkazo katika falsafa ya maisha, huyo mtu aliyejengewa, hisia zake zimejengwaje, lakini pia utu wake umekuzwaje. Sababu ya tatu tunasema ni sababu ya mazingira, social environments, outer engineering. Basi ndani kisaikolojia ametengenezwa hivyo, ameaminishwa hivyo. Je, na mazingira ya nje yalikuwaje? Walikuwa wanaishije baba na mama? Hawa watu walikuwa wanachukuliaje maisha? Walikuwa wanatafsiri vipi mbele yake? Walikuwa wanashuhudia wao wanakabili vipi mikiki ya maisha, ili naye ajifunze jinsi ya kuweza kuchukulia na maisha. Mara nyingi nimekuwa nikialikwa sehemu kuzungumza, naekaga huu mkazo, nasema hakuna mtoto mbaya Hapa duniani. Wabaya siku zote ni wazazi, kwa sababu wao watoto wanakuja jinsi walivyo. Nikiwapa wote hapa mnaonisikiliza, wapenzi wa Bwana, simu, baada ya wiki moja kila mtu atakuwa ameweka software anayoitaka yeye kwenye simu moja ambayo nimewapa, ikiwa na maana kwamba kila mtu ataweka anachokitaka yeye. Watoto wanakuja jinsi walivyo, basi wanasubiri sisi tuwaambie nini kinachoendelea katika dunia. Sasa tusipokuwepo wanapata vitu vingine na mambo yanazidi kuwa mabaya. Na mkazo wetu unatuleta katika hoja ya msingi. Jamii yake inaamini vipi kulingana na jamii zingine? Hapa sababu ya mazingira tunajaribu kuangalia huyu mtu amekuzwa katika jamii gani. Hili tatizo linazidi kuwa kubwa kwenye jamii ya leo kwa sababu tunaishi na watu ambao wanakuzwa katika jamii tofauti. Leo tuna makabila tofauti na tamaduni yetu imechanganyika sana kiasi kwamba tunashindwa kujua nini ambacho mtoto anaweza akakipata katika maisha ambao anakuwa kila siku. Na mtu mmoja anaitwa Neil. Neil yeye ni mtaalamu ambaye aliwahi kuzungumza hii koti ya msingi sana, akisema kwamba habari njema ni kwamba ingawa hatuwezi kubadilisha asili yetu, tunaweza kubadilisha mtindo wetu wa maisha. Kwamba tulivyozaliwa na hivi vinasaba ndio Mungu alitaka tuwe hivyo hivyo, tuje hivyo hivyo na huo udhaifu, na yeye yupo kwa ajili ya kututegemeza. Lakini je, wewe unachukua hatua kiasi gani kufukia fukia yale mashimo ili huyu mtu aweze kuruka madimbwi asikanyage maji kwa sababu mvua imenyesha? Tunawaleaje? Hapa dhana kubwa sana ni katika hoja yetu ya malezi. Daktari huyu wa Loma Linda alikuja na hoja yake akisema kwamba hizi genetically tuna vitu tunasema fault genetics. Tumezaliwa na udhaifu wa kijenetikia. Fault genetics load the gun, lifestyle pull the trigger. Maisha ambayo mtu analelewa ndio atakuja kuchochea vile vinasaba vyake vya ndani vije kutoka na kushamiri, kuja kuleta shida, au vikatoka kumfanya huyu mtu kuwa na stamina kuweza kuhimili mikiki ya maisha. Na mkazo wetu utakuja kugundua hapa tunaleta hoja nzima ya malezi. Tunawabebaje hawa watu kuanzia mimba zilipoingia? Utakubaliana na mimi, katika maisha watu wote tunazaliwa katika duara ya familia. Duara ya familia ya baba na mama wanaopendana sana. Na mkazo wetu sisi tunasema ukubali kuoa na kuolewa na mtu ambaye mnapendana naye sana, ili msaidiane kuweza kukuza watoto katika namna njema kutosha kuja kukabiliana na mikiki ya maisha. Kwa hiyo tunasema katika maisha tuseme basi umemlea vizuri huyu mtoto ukampa taarifa zote za msingi kuhusu maisha, tuseme ukampa kama 80%. Utajaribu kuona kuna kaduara najaribu kukachora hapo. Lakini anapokuwa na bale na kuvunja ungo, anakutana tena na duara ya pili inaitwa bale, inaitwa jamii katika kubale. Hii tunaita peer pressure. Wakati huo tena hakusikilizi. Na ndio maana tunatia mkazo kwenye jamii kule nyumbani kule kwenye familia, tumalizane naye kwa mambo mengi. Tuseme kwenye jamii huku wamekuja kumpa taarifa zingine 30. Hapa kwenye huu duara yetu tutakuja kuona ni kama vile tabia yake itakuwa ni ile subset ya kutoka huku familia pamoja na jamii. Kwa hiyo kama familia tumempa 80, basi jamii imempa 30, tunataka tuamini tabia yake halisi itakuwa hii 50. Sasa kama ni 50, basi sehemu kubwa amechukua nyumbani. Literally akija huku mtaani atakuwa na taarifa nyingi sana. Ndio wale ambao tunaita a leader who had no title. Yaani sio kiranja, lakini viranja wanasema kama James alivyosema, wote twendeni tukafanya usafi. Sasa tunatamani tutoke kwenye majango ya kutengeneza wakina James wengi sana ambao wanajua kumudu maisha, ambao wanajua kukaa vizuri na watoto wenzao, ambao wanajua kuchukuliana na maisha jinsi yalivyo katika namna ambapo sisi wazazi hatutakuwepo. Na watu wengi wanaugua hizi changamoto kwa sababu hawakutengenezwa nyumbani kwao, hawakutoka kwenye aina ya familia ambayo ina maadili mazuri, familia ambayo inamuelekeza namna ya kuchukuliana na misongo ya maisha. Na hii inaleta changamoto katika sehemu nyingi. Tunatamani mtoto ajifunze kupitia kwa wazazi wake, awaone mnavyochukuliana na maisha, awaone mnavyomudu mambo. Tunataka aone baba na mama wanavyomudu kulea wadogo zake wawili watatu, na ajua huu ndio utaratibu wa maisha. Na hapa kuna swali ile la msingi watoto wanapendaga kuuliza, eti baba, watoto wanapatikana wapi? Si mnalijua ile swali? Na wengi hilo swali mkiulizwa huwa mnaanza kuwasema sema, nani kakufundisha? Yaani ukisikia hilo swali unaulizwa ujue sasa ndio ushafikiwa. Toa majibu yote, tunasema 4GB. Kwamba bwana, hapa mimi na baba yako tunapendana sana. Na sisi kwa sababu tunapendana sana tukakuzaa wewe. Na wewe ukiwa mkubwa kama sisi utapendana na mtu mwingine.
Na mtakwenda kuishi kutengeneza familia. Sasa hivi usikubali mtu akuambie vitu vya tofauti. Yaani huyu mtoto ajifunze mengi sana kutoka kwenu na nyinyi ndio mmwambie. Lakini nyinyi mnajua kwenye jamii yetu leo hatuna huo muda kwa sababu maisha yashabadilika. Hatuishi tena yale maisha ya vijijini kwetu. Kwa hiyo unakuta mtoto toka kindergarten kapelekwa boarding, shule ya msingi kapelekwa boarding, sekondari kapelekwa wapi? Chuoni kama vile boarding hivyo hivyo. Anakuja na tabia tofauti na familia, na nyinyi mnamshangaa na yeye anawashangaa kwa sababu anaona nyinyi hamuelewi maisha yakoje, kwa sababu huku nyumbani hamkumwambia. Ndio leo tunapata watu wengi wamekuwa mashoga, tunapata watu wengi wamekuwa wasagaji, tunapata watu wengi wana tabia za ajabu. Yaani ni mzuri sana darasani, lakini hana uwezo wa kukabiliana na mikiki ya maisha, hana uwezo wa kubeba hata taarifa mbaya akizipata. Leo hii akiingia kwenye ndoa anataka kuachana, leo hii akikataliwa kwenye mahusiano anaamua kujiua. Yaani ni mtu tepetepe, ila ana ufaulu mzuri sana. Ofisini ni kiongozi, akikutana na sisi wabishi wabishi anakasirika, anasema siwataki tena watu ofisini wananisumbua, anaandikia barua. Lakini sisi tumesema haya maisha ni kukabiliana na mikiki na maisha na mambo mengi. Kwa tupate muda sisi kama wazazi wa kiume, watoto wetu wa kike waelewe nini kinachoendelea. Tupate muda sisi kama wazazi wa kike, watoto wetu wa kiume wajue pia nini ambacho kinaendelea. Anapokuwa mkubwa, anakuwa kijana mkubwa, ajikute hata anaishi vizuri na wenzake na anakaa nao, anazungumza naye, kwa sababu ameelezwa namna njema kuchukuliana na maisha, na anajua si sahihi nikikutana tu na binti tu nianze kumtongoza, nianze kulazimisha mazingira ya ngono, kwa sababu anajua huu sio utaratibu, nilielekezwa vizuri nyumbani kwetu kabla ya balehe, na maisha atazidi kumsaidia. Hii itamsaidia kuwa mtu bora. Hii itamsaidia kuwa mtu maridadi atakayekuwa na uwezo wa kuchukuliana na mikiki ya maisha. Pale ambapo amesha balehe na kuvunja ungo, pale ambapo sasa anakuwa dada mkubwa, pale ambapo anakuwa mtu mzima kukabiliana na mikiki ya maisha, ataweza kumudu, atakuwa kiongozi kule kwenye taasisi, atakuwa mtu mkubwa sana kuweza kuchukulia na mikiki mbalimbali katika familia, katika mambo mbalimbali yanayotokea katika biashara zake, ingawa tunajua maisha yana mambo mengi. Na hii itasaidia hata wewe kwenye familia yako, kuna taarifa nyingi atakuwa anakupa hata kama yuko kule katika ile duara ya jamii. Kwa sababu katika hii duara ya familia kuna mambo mengi ulikuwa unaweka naye urafiki. Na mimi natia shime kwa wapenzi wote mnaonisikiliza ambao tunatamani muweze kufanikiwa katika maisha ya hapa duniani. Pata muda sana wa kukaa na watoto wako, pata muda sana wa kukaa na watu wako unaowapenda na kuwajali. Wajifunze maisha kupitia wewe, wajifunze nyinyi mnavyoyatazama maisha, waone nyinyi mnavyopendana na kuchukuliana katika namna chanya. Na anasema na mimi nikiwa mkubwa nataka kuwa kama baba yangu, na mimi nikiwa mkubwa nataka kuwa shangazi yangu. Jinsi unavyoishi na mume wako napenda, jinsi unavyoishi na mke wako napenda. Kumbe mambo yanawezekana. Ajifunze kupitia kwetu, ajifunze kukabiliana salama na mikiki hii ya maisha, kwa sababu hii mambo ndio inapelekea watu wengi leo wanapata changamoto. Watu wengi leo, vijana wengi wanajiua, watu wengi leo wanapitia changamoto katika mambo mbalimbali ambayo wanakutana nayo, kwa sababu hawajategemezwa vizuri kukabili mikiki ya maisha, kwa sababu hawajashuhudia watu mentors ambao wanawasaidia kuweza kubeba mambo. Yeye alihimizwa tu akasome sana, wewe wa kwanza darasani. Na nyinyi unajua hata kama ukiwa wa kwanza darasani, sijui wanaokuwaga wa kwanza darasani leo wanafanya kazi ubalozi gani? Anakuwa ni mtu wa changamoto, si ndio? Anakuwa kiongozi, anapewa pesa nyingi za miradi, anakula, anazimaliza zote. Hii inaleta changamoto. Mungu na atubariki sana. Mungu na atupiganie, tuzidi kusaidiana katika hili, kuvuka katika jangwa la maisha na kuwasaidia pia watu katika vizazi wetu wasiingie kupata hii changamoto ya afya ya akili. Tusimame tuweze kupata kuomba. Tunakushukuru sana Yesu. Changamoto za maisha zimeleta athari katika afya zetu za akili. Tusaidie, tupiganie, kuwa nasi katika yote, hasa katika mikutano hii. Ni katika jina la Mwanao Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amina.